Kuniwezesha kusimama mbele ya bunge hili tukufu na kuweza kuchangia. Vile vile nikushukuru wewe kwa kuweza kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajikita kuhusu afya na hali ya kisiasa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza napenda kuipongeza serikali kwa kujali afya za wananchi wake. Serikali imejitahidi, imeweza kujenga zahanati, vituo vya afya na hospitali katika kila mkoa. Lakini cha kusikitisha, katika jiji la Tanga kuna kata moja inaitwa kata Mnyanjani. Kata Mnyanjani wao wamejengewa zahanati. Lakini masikitiko yangu ni kwamba zahanati ile imemalizika toka mwaka jana, lakini mpaka leo zahanati haijafunguliwa. Matokeo yake vibaka wanaingia kwenye zahanati ile, wanavunja, wanaiba madirisha, wanaiba milango, wanatoa na globe. Bahati nzuri mwenyekiti wa mtaa pale ametafuta watu kama walinzi na anawalipa ili kulinda ile zahanati. Kwa hiyo naiomba serikali ihakikishe kuwa zahanati hii inafunguliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile kila siku nikisimama hapa nazungumzia kuhusu hospitali yangu ya Bombo. Hospitali ya Bombo iko katika jiji la Tanga na vile vile ndio hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga. Lakini cha kusikitisha, hospitali ile haina lifti. Wanatumia mabaunsa. Sasa mabaunsa wakati mwingine wengine wanawaangusha, wanawadondosha wagonjwa. Hebu serikali ifikirie kwa moyo mkunjufu ili kuweza kuipelekea hospitali ile lifti na kuweza kuwasaidia wale wagonjwa. Lakini vile vile katika kujali afya zetu, serikali yetu inatilia mkazo sana kuhusu vijana wanaojihusisha na madawa ya kulevya. Kwa kweli serikali imejitahidi sana kupunguza hili wimbi la wanaotumia madawa ya kulevya. Lakini binadamu kama binadamu, binadamu si sawa na mnyama. Binadamu ana kila mbinu ya kuweza kufanya kumshinda mnyama. Sasa hivi vijana wetu wanapokosa hizi dawa za kulevya, wamekuwa wezi na zile glopu zinazowashwa nyumbani, wanakwangua, zinaunga mweupe unaotoka zile, wanachanganya na maji ya kuchujulia sindano, wanajichoma. Au wengine wanachukua Valium, wanasaga, wanaweka kwenye sigara, wanavuta. Kwa hiyo serikali bado ina kazi kubwa kwa hawa vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa letu. Kwa sababu sisi tunasema, mimi nasema vijana ni taifa la leo. Sasa tukiwatupa hawa vijana, tukiwaacha wawe wamejihusisha kwenye madawa ya kulevya, hatimaye tutakuja jikuta taifa ambalo linakosa nguvu kazi.